Makubwa kutokana na kile anachokifanya T.R.Msigwa katika safari ya maisha yake. Naamini nimekuwa msaada mkubwa wa kuwasaidia Watanzania wenzangu. Leo nilikuwa naongea muda mchache na watu kutoka Amerika. Wameniona kwenye mtandao, wamenitafuta. Kwanza waliwasaidia watoto zao, waliponipata nikawatumia dawa watoto wao, hawakumaliza dozi wamepona. Leo wanaagiza dawa Marekani. Vidole havifanyi kazi, ganzi, moto. Lakini leo wanafanikiwa, jina la Msigwa kila kukicha linachukua sura mpya katika ardhi, katika sura ya ardhi katika dunia. Kwa sababu gani? Kwa faida ya kujitambua na kumtegemea Mwenyezi Mungu na kupima kipi nifanye, kipi niache, kipi kinastahiki kufanya, kipi hakistahiki kufanya. Tukifanya hivi tunaondoka kwenye dhiki kubwa katika safari ya maisha na tunakwenda mbali zaidi. Tatizo la wasomi wengi wa Tanzania, wasomi wengi wa Afrika hawajiamini tu, hawajiamini. Na ni akili kuambiwa. Elimu ni taa linaonesha dira ya safari ya maisha yako, lakini Mungu ndiyo anakuongoza katika maisha. Kwa hiyo lazima umtegemee Mungu. Lazima tujaribu kufafanua kanuni na taaluma au na maombi. Ni vitu viwili tofauti. Kuna kanuni ya kutengeneza simu, lazima ufuate kanuni ile. Kuna kanuni ya kutengeneza feni, lazima ufuate kanuni ile. Kila kitu kina utaratibu wake. Kwa hiyo ukichanganya vitu vyote utakosa mafanikio. Kwa hiyo ni vyema tukajitambua na tukawatambua wenzetu kuepuka maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Hata umpende namna gani, mmepishana miaka miwili mitatu, mkikutana jaribu ukague afya yake, kwa sababu wewe unaweza ukawa shehe, yeye akawa sio shehe, yeye anaweza akawa askofu, mkewe akawa sio askofu. Kwa hiyo usiamini hata kimvuli chako. Kikubwa zaidi ni kumuelimisha, kumuongoza ili ufikie katika dhamira nzuri, na dhamira nzuri ni kuwa na maisha mazuri, kwa maana ya afya njema. Afya njema. Na afya njema huwezi kuipata kama unacheza cheza katika safari ya maisha. Haiwezekani. Lazima tuwe makini, tujue tunachofanya na tufanye tunachojua ili tuweze kufikia katika dhamira tunayokusudia. Nimalize maneno yangu machache haya, na ujumbe huu nitautuma kwenye YouTube na Facebook na Instagram ili kuwafanya watu